Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango napenda kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti wa idadi ya watu duniani unaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu ni fursa kwa nchi iwapo baadhi ya mambo matano yatafanyika. Jambo la kwanza, kuboresha maisha ya watoto na kuboresha elimu na uwezeshaji kwa wanawake. Jambo la pili, kuimarisha uwekezaji katika afya ili kuwa na nguvu kazi bora na yenye tija. Jambo la tatu, kuimarisha uwekezaji katika elimu ya juu ili kuwa na nguvu kazi yenye elimu, ujuzi na ubunifu. Jambo la nne, mageuzi ya kiuchumi yanayolenga kuharakisha ukuaji wa uchumi na upatikanaji wa kazi kwa ajili ya nguvu kazi iliyopo na mageuzi ya sera ili kuvutia uwekezaji wa kigeni na kuhakikisha uwajibikaji hasa katika rasilimali za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, dhima ya mpango wetu wa pili wa maendeleo wa miaka mitano 2016 2017 hadi 2020 2021 ni kujenga uchumi wa viwanda ili kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Mpango huu wa pili umejikita zaidi katika uwekezaji wa kimkakati katika sekta ya viwanda, kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, kusambaza umeme mijini na vijijini, kusambaza pembejeo za kilimo kwa wakati, kutatua changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa umeme wa uhakika kwa kujenga bwawa kubwa la kufua umeme katika mto Rufiji na kuimarisha huduma za jamii kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya maji, hospitali na vituo vya afya vya umma, shule pamoja na kutekeleza kwa ufanisi sera ya elimu bila malipo. Miradi inayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano inalenga kufungamanisha fursa za kiuchumi na ongezeko la idadi ya watu, na jitihada hizi zinalandana na mambo yaliyopendekezwa kwenye ripoti ya utafiti wa idadi ya watu duniani na athari zake. Hata hivyo, matokeo chanya yataonekana kama kila Mtanzania atashiriki kikamilifu katika uzalishaji mali na huduma za jamii kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, si jambo baya kudhibiti ongezeko la idadi ya watu kama familia au taifa limefikia kiwango cha mwisho cha kutumia rasilimali, yaani optimal utilization ya rasilimali zake za asili pamoja na mikakati mingine mbadala. Hata hivyo, taifa letu bado lina rasilimali asili za kutosha kama vile ardhi ya kulima, bahari, maziwa, mito na mabonde, madini, misitu, jiografia ya usafiri na usafirishaji pamoja na fursa za utalii. Ni jukumu letu kama taifa kuanzia ngazi ya kaya kuakisi jitihada zinazofanywa na serikali yetu na hatimaye kutumia fursa hizi kwa ufanisi kwa lengo la kuongeza kasi ya uzalishaji mali pamoja na kuongeza kasi ya kupunguza umaskini badala ya kuogopa ongezeko la idadi ya watu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kwamba kwa sasa serikali imejielekeza zaidi katika kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na kufanya biashara na hivyo kutumia ongezeko la idadi ya watu kama fursa ya nguvu kazi ya kuzalisha mali pamoja na soko la bidhaa na huduma.
Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana naibu waziri kwa majibu yake mazuri, majibu mazuri ya serikali. Amejieleza vizuri, tumeyaona kwenye karatasi hapa na yako vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata uhuru mwaka 1961 na muungano 1964. Tumeendelea kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Angalau haya mawili ya maradhi na ujinga tunaelekea kuyamudu kwa sababu ndio maana idadi ya watu inaongezeka.
Mheshimiwa, swali, swali.
Swali.
Serikali ina mpango gani sasa wa kupambana na adui namba moja ambayo ni umaskini unaoongezeka katika maeneo mengi hasa maeneo ya vijijini? Swala la pili, tumekuwa na makundi makubwa ya vijana wanaohitimu elimu hasa elimu ya vyuo vikuu. Sasa nchi yetu tupo sasa kwenye mkakati wa kujenga viwanda. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwekeza katika viwanda vya labor force badala ya capital labor force ya labor intensive badala ya capital intensive ili kukidhi makundi makubwa ya vijana wanaohitimu shule na kwa sababu fursa tunazo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwita Getere, mbunge wa Bunda Vijijini kama ifuatavyo. Kwanza, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba umaskini ndani ya nchi yetu hauongezeki, unapungua kila mwaka, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hii naisema sio maneno yangu, ni maneno ya utafiti ambao umefanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Utafiti wa mapato na matumizi ya kaya binafsi uliofanyika mwaka 2018 na Mheshimiwa Waziri Mkuu akauzindua utafiti huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaonyesha kwamba umaskini wa kipato umepungua kutoka asilimia 28.2 toka mwaka 2012 na sasa umefika asilimia 26.8 mwaka 2018. Hivyo si sahihi kuendelea kuimba wimbo wa taifa letu kwamba linazidi watu kuwa masikini, sio sahihi hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti huu pia unaonyesha umaskini wa chakula kwa Watanzania katika kila kaya. Mwaka 2012 ulikuwa asilimia 9.7. Mwaka 2018 umaskini wa chakula kwa kaya ya kila Mtanzania ni asilimia 4.4. Kwa hiyo naomba Watanzania wafahamu kwamba jitihada za serikali yao na wao Watanzania wamejitolea kuelewa jitihada hizi za Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake, wanafanya kazi kwa jitihada zote. Umaskini wa kipato, umaskini wa chakula umepungua kutokana na tafiti zilizofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili kwamba tuwekeze kwenye viwanda ambavyo vinatumia rasilimali watu zaidi kuliko kutumia capital intensive. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba katika viwanda ambavyo vimeanzishwa na vinaendelea kujengwa kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji asubuhi, ni viwanda zaidi vinavyotumia rasilimali watu. Viwanda hivi ni viwanda ambavyo vipo katika maeneo ya nguo. Tunafahamu hatujafanya vizuri zaidi, lakini jitihada zinaendelea kufanyika. Viwanda vya kutengeneza tiles havitumii mashine, vinatumia mali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda vingine ni viwanda vya kuchakata mazao yetu, havitumii capital, vinatumia zaidi rasilimali watu. Niwaombe Watanzania tu wanaomaliza vyuo vikuu waweze kwenda kufanya kazi kwa tija kwenye viwanda hivi.
Subscribe MCL Digital.